Langu jina naitwa Heri Mpinga Shari, toto la kishua, mboga saba zote za majani. Nipo na ndugu yangu hapa kabisa, familia kuu kabisa, tupo maeneo ya Mbagala Mzinga nadhani hapa. Kwa jina unaweza kutujuza unakwenda kwa jina gani?
Ya. Kwa majina naitwa Mohamed Ali Mkima aka Papa Mutambo, mutu ya Kongo, mutu na mapesa yake, mzee wa kuwalagai kisha na wakatara.
Eh bwana, Zela Maokoto hili hapa tumekutana nalo. Sasa wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki. Juzi hapa tumeona mchezo umetoka kucheza na Al Ahly katika ligi kubwa kabisa ya Afrika.
Na
Mnarudi Tanzania sasa hivi na kesho kutwa mna mchezo wenu pamoja na Ihefu.
yes.
Shaba yenu nyie na Ihefu ikoje? Kwa sababu tumeona hamjapumzika kiivo. Kesho kutwa mna mchezo, juzi mmetoka tena kucheza. Mmeshaelewana hapa katikati au mnakwenda kuachia alama tatu kama majirani zenu walivyoachia alama tatu?
Kwa kuachia sio rahisi. Alafu wale mbogo maji wanaitwa mbogo maji. Yaani wale ni wadogo zetu, tuliwatuma kazi yetu washamaliza. Kwa hiyo sisi hatutawafunga magoli mengi, tutawafunga magoli matatu. Tunawahukumu kutokana na kesi yao.
Ihefu goli tatu.
Ya. Goli tatu, wanakufa goli tatu kwa sababu wamekuja wenyewe. Goli tatu.
Lakini dabi ya rafiki zenu wanaonekana wale jamaa kama wametepweta. So kwa hiyo kwa sababu wanawafunga wakubwa wasije kuwafunga na wakubwa wengine ambao ni nyie.
Yaani wale utepeta kina nani?
Ndugu zenu kabisa, majirani zenu kwa Ihefu.
Majirani.
Sasa wasije kuwa wakazalilisha na nyie kwa sababu wale inavyosemekana mechi kubwa waga wanaikamia zaidi.
Wale mechi kubwa wanaikamia, lakini hii kubwa kwa wao, sisi kwetu ni mechi ndogo sana. Alafu wale majirani ni ndala. Ndala lazima ikanyagwe. Umeona hiyo?
Majirani ndala. Ndala lazima ikanyaga.
Ndala lazima ikanywage. Huyu mnyama. Umeona hiyo? Kwa hiyo Ihefu ni bado mdogo sana katika ligi. Umeona bwana? Alafu anakuja uwanja wa nyumbani. Yaani ule uwanja ukigusa tu kitu kile kule kinateleza. Na sisi kama kawaida yetu mwaka huu pila letu linaitwa papato papato. Papato papato maana yake usipofungwa utajifunga mwenyewe. Na kama hiyo unabisha kawaize Power Dynamo, wanajua iko kilichowakuta.
Wanajua shughuli yetu.
Wanajua shughuli yetu. Na maana papatu papatu. Tulitoka pila biliani, tukaja pila samba loketo.
Lakini watu wanasema pila biliani siku hizi alipo kwenu nyinyi.
Yes. Biliani alipo ndo limekuja pila papatu papatu. Usipofungwa utajifunga. Na kama unabisha kaulize Power Dynamo kilichowakuta.
Kama unabisha kaulize Power Dynamo kilichowakuta.
Walijifunga.
Sasa shabiki wa Simba, juzi mlikuwa mnacheza kati yenu nyinyi Simba na Al Ahly. Kipindi cha kwanza kuna sintofahamu iliyotokea.
Yeah.
Wewe unadhani shida ilikuwa kwenye benchi la ufundi kuanza kuwaanzisha watu ambao sio chaguo la mashabiki, au shida ilikuwa kwa wachezaji wenyewe walikuwa bado hawajaelewana pale kati?
Kipindi cha kwanza walikuwa hawajaelewana.
Kwa sababu lawama nyingi zilikuwa kwa kocha, chaguo lake si boko si nini.
Kwa sababu
Wewe ilikuwaje kwa upande wako?
kwa mimi upande wangu nipo sawa na kocha, kwa sababu ile mechi kipindi cha kwanza ilitaka tukabe zaidi ili tupate kuwafahamu wapinzani wanatumia mbinu gani. Nadhani wao wenyewe kipindi cha kwanza walishindwa kufaulu. Naelewa kipindi cha pili tukawa tushawasoma, ndio maana tukapata lile goli.
Mlipata lile goli, limerudi vipi sasa? Watu wana hasira sana, mashabiki wanasema kwamba Simba imewadisappoint kwa sababu tayari wamesha score alafu goli linarudi. Wameachiaje? Nini tatizo lilikuwa wapi?
Hatujaachia. Wametuzidi mbinu kwa sababu naye alivyofungwa aliangalia ule mchezo kwamba kwa nini tufungwe na hawa, kwa nadhani aliwatonya wachezaji wake wabadilishe nini mfumo. Na sisi siku zote ukishashinda, kwa sababu unapotafuta goli unatumia kwa nguvu sana. Ukishalipata lazima utulie ili utafute mbadala wa kulizuia au kuongeza goli lingine. Bahati nzuri kocha aliona, ndio maana akamleta Kennedy Juma aje kukaza hapa. Na maana mabeki wawe wangapi? Mabeki wawe sita huko nyuma. Umeona tuweze kuzuia na kushambulia. Ndio maana pale namba 2 alikuja kucheza Inonga, winga alicheza Kapombe. Si ndio? Na maana kama tunashambulia anarudi Kapombe, kama tunashambulia anakwenda. Lakini kilichomwangusha Robertinho raundi ya pili ni wachezaji. Umeona hiyo? Ni chaguo sahihi, lakini wachezaji hawakutimiza majukumu yao.
Kwa hiyo lawama haziko kwa Robertinho, lawama zipo kwa wachezaji.
Robertinho wachezaji hawajitimiza majukumu yao kwa sababu mara ya pili ibidi washambulie kwa spidi, na ndio maana tulimchukua Miquissone ashambulie kwa spidi na Onana, lakini hawakutimiza majukumu yao. Hususan Onana.
Kwa nini unasema hususan Onana? Maana Onana ameaminiwa, ameingia, lakini tumeona mashabiki wanalaumu kwa upande wa Onana, au wengine wanasema Bisho, wengine wanasema kocha kazingua kumpanga Onana. Wewe kwa upande wako wewe, makosa ya Onana ilionekana zaidi wapi?
Kupoteza mipira inayomfikia yeye, kwa sababu yeye ikifika mipira kwake aleti kati au atoi kwa wachezaji wengine, yani inapotelea kwake, na kule ni mbele, ni makosa. Unapopoteza mpira na maana watu wanaanza mashambulizi kwako ulipoteza.
Performance ya Clatous Chama, wewe unaonaje? Kwa sababu mechi ya nyumbani aliwaka sana, aling'aa sana, lakini away tumeona paka na anatolewa benchi, kuna mazingira fulani tumeona hayajakaa sawa. Wewe unaona ilikuwa ni jaziba kwa upande wake alipokuwa away kidogo alikuwa ana shauku sana na ile mechi au nini kilitokea pale?
Hapana. Ile na maana kocha wa Al Ahly alishamsoma yule mtu na akamwekea watu wa kumdhibiti pale. Umeona hiyo? Na yule Chama tumemtoa kwa sababu alikuwa kashachoka. Umeona hiyo? Ilikuwa alistahili kutoka, sio kama hajafanya vizuri. Kwa sababu simuona goli ile, yeye ndo alipiga kichwa ikamkuta Kanuti akaweka. Umeona hiyo? Na maana kazi kubwa akaifanya vile vile. Kwa sababu aliongeza mashambulizi, walikuwa watatu pale. Alikuwa Baleki kaukosa Kanuti, kaja Chama kaugusa. Umeona hiyo? Ila tulimtoa kutokana na mahitaji ya ile mechi. Umeona hiyo? Kwa wakati wake ulikuwa unatosha. Yeye na Kibu Denis, hata Kibu Denis kama ulimwangalia uliona alikimbia, kuna mpira mmoja alishindwa kule akaanguka tu.
Kabisa.
Ehe. Na maana kocha ndo akaona hapa bora tumuingize nani? Miquissone. Ni chaguo sahihi, lakini wamemwangusha. Yaani wamemwangusha kocha, lakini kocha yupo sahihi na mimi nipo pamoja na kocha.
Baadhi ya mashabiki wanamlaumu sana kocha. Wewe unasema upo pamoja na kocha kwa sababu wengine wametuambia tunamtaka Uchebe arudi, kocha kwa gharama yoyote, kocha hatumuhitaji, sio chaguo letu. Wewe unahisi nini kifanyike kwenye upande wa benchi la ufundi ili hizi lawama zisimpate kocha na benchi lake la ufundi?
Kocha aendelee kubaki kwa sababu hata tukimleta Uchebe wakati wake umekwisha. Kila nabii ana zama zake. Umeona? Utamleta hapa Uchebe anakuja kukuta wachezaji tofauti na wale alikuwa anaongoza yeye, alikuwa anaongoza Boko kashazeeka, alikuwa Bwali hayupo, alikuwa nani? Kwa hiyo sasa hivi na maana lazima tutafute yaani mahitaji maalum, na maana watu muhimu pale mbele, kama dirisha dogo litafunguliwa. Umeona bwana, tuongeze watu wawili pale mbele.
Kama dirisha dogo tuongeze wawili pale mbele. Umesema Boko ameshazeka.
Kwa sababu ya
Naanza na hapo kwenye Boko ameshazeka. Na kwenye mechi ya juzi tafsiri yake kocha akufanya vizuri kuanza kumpanga Boko kwa maana
Boko ni sahihi kutokana na umri wake, ndio maana hajamaliza hata dakika 90. Umeona safari yoyote ile wazee lazima ndio safari ikamilike, lazima upate wazee.
lazima upate wazee. Kwa hiyo kwa maana hiyo
Sababu Boko ni captain. Na maana juzi tulianza na captain yao wawili.
mlianza na makapteni wawili.
Wawili. Na maana yule anaongea juu, huyu anaongea chini. Na ndio maana kipindi cha kwanza tukamaliza.
Hamna mtu aloscore. Okay, sawa. Bwana jamaa ameongea fact sana, ameongea vizuri sana. Ni mzee wa Simba huyu. Sasa shaba yenu kwenye upande wa ligi kuu iko pale pale au iko? Kwa sababu nimeongea na baadhi ya mashabiki wa Da Young Africa, mashabiki wa Azam, kila mtu ana kiu na hichi kikombe. Wewe kwa upande wako unaonaje, utamshusha mtani? Maana mtani naye anasema mimi hapa nilipofika na nimefika kileleni, sishuki tena. Ndugu yangu huyu akikaa huku hapa mili vizuri. Upande wako unaonaje, utamshusha mtani na ndoto ya kuwa bingwa iko pale pale?
Mapema tu. Yaani ndoto ya ubingwa ipo pale pale, na ndo majukumu tulompa Robertinho. Yaani ili alinde kibarua chake na maana apate ubingwa. Tofauti na hapo, yaani si mkataba wetu kawaida ya Simba hatumvunji mtu mkataba, mkataba anavunja mwenyewe kocha kutokana na matokeo yake. Tushampa majukumu yetu. Kachukua ngao na natakiwa tufike nusu fainali ya klabu bingwa, achukue na ligi kuu. Na ligi kuu tayari, kwa sababu lile baridi la kule juu kama hujalizoea utashuka tu. Mtu wa Dar es Salaam hawezi kuishi Iringa, atashuka tu kule juu.
Sasa ndugu zenu wanasema kushuka tena pale haiwezekani.
Atashushwa. Usiposhuka mwenyewe utashushwa.
Usiposhushwa, usiposhuka, usiposhuka utashushwa.
Utashuka.
Na wakumshusha Da Young Africa
Kwa kumshada Afrika ni Simba tarehe 5.
Tarehe 5. Una hakika na unachokiongea?
Haina shida hiyo.
Nani juzi alikuwa man of the match kwako?
Katika mechi ya
Al Ahly pamoja na Simba Sports Club.
Ngoma, Fabrice Ngoma.
Kwa nini?
Yaani pale ile nafasi yake ile, yani ikabia vizuri, hajapoteza mpira hata huu mmoja, na ndo mchezaji aliyopiga pasi nyingi kwa mimi mtazamo wangu.
Kwa wewe mtazamo wako ndo mchezaji aliyepiga pasi
Pasi nyingi na ndo yani hajapoteza mpira mguuni kwake, hajapoteza mpira.
hajapoteza mpira hata mmoja kabisa. Mwarobaini kwa upande wa timu ya jirani, mwarobaini ulikuwa kwa mchezaji yupi labda kwa upande wako wewe? Au kwa majina wakumbuki kumbuki?
Mwarobaini. Kwa majina siwakumbuki, ila mwarobaini bwana pale alikuwa yule aliyotufunga goli yule anaitwa Mohamed nani?
Alikuwa mroho wa goli kweli kweli.
Yule bwana balaa.
Balaa tupu. Lakini ushauri wako mkubwa, umeshauri benchi la ufundi kwamba liendelee na kocha Robertinho bado mnamhitaji.
Bado sana. Yaani sana.
Bado sana.
Anasema Robertinho aondoke, wewe shabiki wa Yanga kwa sababu ana maana yake, anajua tangia ujio wa yule hajapata ushindi na hatopata ushindi. Muulize Nabi, Nabi ndiye aliongea Kiswahili kwa sababu Robertinho ndio kilichomtimu hapa. Kwa sababu kama maslahi watu walikuwa wanamuongezea maslahi, bwana mshahara huu endelea kubaki, kilichomuondoa nini?
Kabisa. Bwana, tumepata faida kidogo kutoka kwa ndugu yetu hapa. Ametugia faida ambayo wengi walikuwa hawaifahamu. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nilikuwa na ndugu yangu Mohamed
Mohamed Ali Mkima, Papa Mutambo, Mutambo, Pesa nyingi.
Mohamed Papa mwenye mela yake. Zena
Kwa Walagai kisha na Wakatara.
Mzee wa kuwalagai kisha Kisha anawakatara, yani anawakataa.
na Wakatara.
Mpinga Shari on this one. Nilikuwa na Chris Pacha nyuma ya kamera. Bwana, asante sana.